Wa wamiliki wa biashara na vileo nchini umekashifu pendekezo la mamlaka ya ushuru KRA kuongeza ushuru kwa vileo mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Wafanyabiashara hawa wamesema hatua hiyo itahujumu biashara, kwani watu wengi watageukia pombe haramu ambayo ina athari za kiafya kwao. Aidha, wameongeza kuwa watu wengi katika sekta hiyo watalazimika kufunga biashara au hata kupunguza wafanyakazi kutokana na kiwango hicho cha ushuru. Wafanyabiashara hao wamelalamikia ushindani mbaya na baadhi ya wafanyabiashara ambao huuza pombe haramu na kukosa kulipa ushuru.
Tumeongezewa taxes mara mbili, na hili ni jaribio la tatu la kuongezea taxes. Kile ambacho tunasema ni ya kwamba wakati mnaongezea kodi mara tatu kwa mwaka, kile ambacho unafanya ni kufukuza wateja wetu ili waweze wakakunywe chang'aa na pombe mbaya, na mnajua madhara ya chang'aa. If this proposed annual inflation tax is implemented, we will close 35,000 bars. At the same time, the farmers are going to lose a value of 4.2 billion because we have farmers in the whole country who produce sorghum, barley, and all the other things.
Tumeona kama nchi za Uganda na Tanzania hawajawahi ongeza ushuru wao karibu miaka fulani, na hiyo imewafanya wawe stable. Ukienda kama Busia border, bei ya Tusker huko ni shilingi 120. Hapa Eldoret Tusker tunauza 250. Sababu gani? Ni ushuru tu.